Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Na vipi kakawa, weekend yako imeendaje na siku ya leo umeanza vipi? Licha ya kuwa kuna namna moja ama kitu fulani umekosa katika maisha yako, usikate tamaa, au sio? Bana, leo kwenye Moz Public TV tunaishi na moja ya star ambaye yeye anafanya kazi ya kuvalisha mastaa wengine nguo na kufanya vitu mbalimbali, na anafanya masuala ya posting, anauza vitu mbalimbali hapa kwetu nyumbani, manguo, simu, nini, vyote ukitaka unavipata kwake. Leo bana, nikamua si vibaya tupige naye story moja mbili tatu kuhusiana na kazi yake ambayo anaifanya, maana bana amekuwa maarufu ghafla kulingana na kazi ambayo anaifanya. Wengi wanamuita Freemason kwa sasa hivi. Vijana tukawii kuita vijana wenzetu Freemason, au sio? Brother, mambo vipi?
Kama kawa.
Unyama au sio?
Unyama sana bro.
Bana, kuna baadhi ya vitu ambavyo mpaka sasa hivi vina trendi sana kwenye mtandao wa kijamii na kwenye magrupu ya watu na kwenye vijiwe vya vijana hasa wengi wengi.
Kama kawa.
Wengi wao wanajiuliza kuwa pesa hizi ambazo unazo kwa sasa hivi zimetokana na nini hasa?
Ya kiufupi naweza nikasema hivi, kutegemeana na pesa zangu nimeaso sana bro.
Yeah. Right.
Ya mimi nimeishi sana Mwanza, nimeishi sana Dar es Salaam, nimeishi sana Zanzibar, na isitoshe nimeishi sana Burundi, na hata sasa hivi niko hapa, yani napambana kiufupi.
Yeah. Right. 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 Yes, kwa wale ambao wanasema bana, we pesa zako ni za mazingaombwe, yani umefanya umetoa kafara mtu, unawaambia nini wewe?
Unaona? No, kiufupi naweza nikamwambia hivi, sisi wote ni vijana na tusitegemee ulisi, tufanye kazi.
Yeah. Right.
Kikubwa ni kuaso bro. Mimi nimeaso, mimi nimefanya kazi kaushi, nimechoma chips. Najua watu wengi wananijua zone ya 10. Kipindi cha nyuma wanachoma chips.
Yeah.
Nimepiga uboda kambini Nyarugusu.
Right. Yes.
Unaona? Yaani mimi kiufupi nimeaso sana mpaka nikapata mtaji afu isitoshe na uaminifu ndio kitu kikubwa sana.
Right. Yeah. Right. Au sio? Bana, wewe kama wewe unaambia nini wale vijana ambao ukiwapatia kazi siku mbili tatu bana wanapiga kitu sijui mnakihitaji wenyewe wafanyabiashara. Yaani anakupiga kiasi kwamba unasema ah, huyu dogo ananipiga, mbona siku mbili tatu ashaanza nipiga. Unawashauri nini?
Ya kiufupi ambacho naweza nikawashauri, cha kwanza ni uaminifu. Mtu akikuagizia mzigo, akikwambia naomba nitumie ule mzigo, au akikubali kama hivi, mimi naweza nikasema hapa nimependeza, lakini sijapendeza. Mimi ni kama mdoli bro. Hii koti hata kama sasa hivi ukielewa, unaona zipo za kutosha. Unaona? Unaweza kuambia dogo vipi fresh, hiyo koti nimeielewa nitumie nayo. Kama kawaida mimi nakupostia mzigo na kufikia kwa usalama tosha, unanilipa unapoona mzigo wako.
Bana, yes, kama ulivyoongea hapo awali ulifanya kazi nyingi Dar es Salaam, Zanzibar, Mwanza, umehaso sana kwa namna moja ama nyingine mpaka kufika hiyo hatua ambayo umefika. Twende kwenye masuala ya uvalishaji wasanii nani nguo, ulianza vipi?
Ya kwenye mambo ya uvalishaji sasa hapo nakumbuka ilikuwa 2020, siku moja kipindi natoka Mwanza.
Yeah. Right. Right.
Ya, mimi nilinunua nguo nyingi sana kipindi natoka Mwanza nikaenda nazo Burundi.
Right.
Sasa kuna wale naweza nikasema underground wa pale Makamba.
Right.
Unaona, walipenda namna inavyovaa kwa sababu watu wanaovaa huku Tanzania na watu wa Burundi ni vitu viwili tofauti.
Yeah, right.
Walivyopenda inavyovaa, watu wengi wakaanza kuniulizia, hizo nguo vipi mwanangu, tunaweza tukazipataje? Wengine wakawa wanakuja kukodi nyumbani, wanapiga picha za location, tunaongea, wananipa hela.
Right. Yeah.
Ndio ikaanza hivyo kiufupi.
Right.
Yeah.
Yes, ukaona ni fursa kubwa kuanza toa mzigo Tanzania kupeleka Abuja, au sio?
Yeah, ikawa ndio hivyo, nikachukua namba zao za simu, nikawa nakujaga huku TZ nikipiga nini, nikipata hata 200,000, nanunua manguo nazifunga kwenye begi na wapelekea Bujumbura, wanapiga location, wanashuti.
Yeah.
Ya jina langu likawa linasambaa hivi. Sasa hivi na watu wengi sana hadi wananipigia simu kwenye magrupu ya wasanii Burundi, waga wananitumaga sana nguo.
Yeah. Yeah, right.
Ya ndio hivyo.
Yes, ni mafanikio yapi ambayo umeshapata kupitia kazi yako hii ya upostiaji wa nguo na hii kuvalisha wasanii nguo, mambo kama hayo?
Ya mafanikio yapo.
Alright.
Kiufupi mimi nikipeleka nguo kule, naweza nikapeleka suruali, t-shirt, koti, kiatu kikali.
Yeah. Yeah.
Kwa kuvaa kwa location moja unalipa 20,000.
Right.
Unaona, ukiwa una shooting kwenye music unalipa 50,000.
Right.
Ukipenda tunaongea, unanunua, zinakuwa za kwako. Kama hujapenda una kodi.
Right.
Ikawa ndio hivyo ni yeah.
Au sio? Bana, nadhani umeshaona utofauti wa hapa kwetu nyumbani wasanii wa hapa na wa kule nchini Buja. Okay, utofauti wao upo wapi hasa kwa wale wasanii wa Burundi na wa huku?
Ya utofauti upo. Upo. Wasanii wa hapa kwetu ni watu ambao Kiufupi naweza nikasema wanavaa kutegemeana na nguo zipo karibu yao. Wasanii wa Burundi wale wakubwa ndo wanavaa sababu wana support kubwa. Ila hao madogo wadogo hao underground hawavai kutegemeana na uwezo wao mdogo sana. Kwa sababu sasa hivi ukiwa na 500,000 shilingi ukiituma Burundi ni milioni 1. Kwa hiyo kutoa milioni 1 uitume huku Tanzania ununue nguo inafika ni 500,000. Kwa hiyo sisi ambao tunafanyia kazi humu Tanzania kupata hii 500,000 inakuwa rahisi sana kwa sababu ndo sehemu zetu za kufanyia kazi. Kwa hiyo nikipeleka mzigo kule inakuwa rahisi sana.
Right. Kwa mfano unatoa koti yako hii shilingi ngapi hapa?
Yeah. Hii hapa dukani tunaiuza 35,000, lakini kikukuta Burundi unainunua 95,000.
95,000.
Yeah.
Yes, ndio kitu ambacho nilikuwa nataka niulize. Je, unafaidika vipi? Hiyo 95 ndio inakuja thamani ya shilingi 35,000 ama mnakuwa mshapata na faida juu?
Yeah, hiyo thamani ya 95,000 kwa huku kambini ukiituma kutoka kule Burundi inafika ni 40,000. Kwa hiyo 40,000 kwa tunakuwa inunua 35,000, ile 5,000 ya juu inakuwa ndo usafirishaji.
Right.
Yeah.
Au sio? Bana, neno moja kwa wale vijana ambao wangetaka ushauri kutoka kwako mpaka sasa hivi wanajiuliza ulipataje pesa hizo, na nadhani umeshawaambia, okay? Ulizipataje, uliaso uboda, kupiga chipsi, mambo kama hayo. Yes, unawaambia nini?
Ya, naweza nikamwambia wajitafute, wapambane, wafanye kazi. Watu wengi humu kambini shaona sana na wengi ni watu ambao wanategemea zile hela za kutumiwa. Unakuta ana shangazi yake Ulaya, ana binamu wake sijui Canada, sijui Marekani. Unakuta tu mafuta kimwishao, brother, hey, naomba nitumie mafuta, mafuta ameniishia. Hiyo ni akili ya utoto. Mwanaume ni kujipambania yeye kama yeye ya haso. Yaani mimi hapa naweza nikamwambia yani hata mali zote ambazo ninazo hakuna hata 5,000 ya mzee au 5,000 ya mama. Mimi nimeaso mimi mwenyewe, nimeokota makopo, nimepika chipsi, nimefanya uboda, nimefanya kazi ya kaush kuosha magari mpaka nimefika hii stage.
Bana, usitegemee urithi wa mzazi wako. Sisi tuko watoto karibia 10 wanangu. Sasa unataka kutegemee kutoka kwa babako, babako mwenyewe hana hata baiskeli. Jitafute basi, au sio? Mwanangu amepiga kazi kubwa sana. Kaush unajua kaush? Wanangu, sisi ambao tumefanya hizo kazi ndio tunajua mambo kama hayo, au sio? Bana, sisi tunamaliza kama hivi. Hii hapa ni Moz Public TV na mimi naitwa Mr. Baro, the King of all Black Men underscore the world wide one, that's my name. Tulikuwa na Boaz behind the camera, au sio? Sio at the top.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.